Asante mwenyekiti wa kanseli. Na ni kweli kwamba matukio yalitokea. Mimi ilikuwa kwenye saa 11:30 nilipigiwa simu na mwenyekiti mstaafu wa Chadema ambaye ni Robi Kimaro. Kaniambia kuna matatizo, hebu njoo mara moja, kuna matatizo hapa kwangu. Kaambia matatizo gani? Kaambia niko kazini. Kaniambia njoo mara moja. Nikasubiri mpaka kwenye saa 12 kamili akapiga simu tena. Kaambia nakuomba sana uje hapa, usiache kufika hapa kwangu. Kuna tatizo gani Robi? Kaambia njoo bwana, kuna tatizo kubwa sana limenifika. Kaambia tatizo gani, hebu niambie basi. Akaniambia nimekuambia uje mara moja. Anyway, nikasema wacha nikimbie mara moja nikajua kuna tatizo gani. Yeye ameshajiuzulu. Labda kwa vile bado niko madarakani, tatizo bado linahusu kwenye kijiji changu. Nikapiga pikipiki yangu moto nikafika pale kwake kwenye saa 1:00 hivi sasa. Tufika hapo kwake akaniambia hebu twende hivi. Kuna sehemu moja ya Chobisi kule nyuma kabisa hivi. Akaniambia hebu kaa hapa. Akaniambia kuna nini? Hebu niambie kwanza kuna nini? Akaniambia kaa hapa nikuletee soda gani? Nikamwambia sinywi soda, mimi nina sukari. Akaniambia nikuletee nani ya kuku? Nikamwambia sitaki kuku kwanza, silagi kuku sana sana. Nazo nyingi sana. Nikuletee nini? Nikamwambia usiletee chochote, niambie kuna shida gani? Akaniambia subiri kwanza. Akaenda akazunguka huko akarudi tena. Akaniambia niambie kwa sababu napoteza muda hapa kwako, kuna shughuli nyingi. Kuna shida gani? Ananiambia kuna watu wanataka kukuona. Nikamwambia watu gani sasa? Hebu niambie wana shida gani hao watu na mimi. Ah, wewe subiri. Ni watu gani? Kuna watu wakubwa wanataka kukuona. Tukasubiri, nikasubiri, nikasubiri. Ah, nikamwambia napoteza muda bwana Robi. Hiyo nimeshafika karibu saa 3 sasa. Naondoka sasa. Naambia usiondoke, akaongea naye una simu. Asema umefika wapi? Sasa tuko kwa Sadala huku. Pandia barabara ya huko kwa Sadala, panda kidogo. Ukifika shule ya Ufumbo, panda, ukifika nani kanisa la Uswa, utasikia muziki unapiga piga upande wa chini huku, ndio nataka unikute hapo. Kidogo tuko pale, nimeshafika saa 4 sasa. Nataka kuondoka kwa nguvu sana. Hapana, umeshafika karibu. Watu gani mbona uniambie kuna nini? Sema ngoja tulia, kuna kitu tunataka kukuambia. Kitu gani kwa hebu niambie. Sasa mimi nikaona hiki kitu ni kitu cha hatari. Na sasa zimeshafika watu wanaondoka ba. Kidogo gari ikaja kweli. Na mimi nimeshatoka pale aliponitoa, kaona huyu jamaa anaenda kuwasiliana na watu gani hawa. Kamfuata nyuma. Kidogo akaenda kaongea na wale jamaa kwenye gari, wakaja hivi. Kuja na mimi nikaja nyuma yao. Akasema yuko wapi? Nani? Na mimi niko nyuma yao. Akasema ni wewe hapo eh. Kama Robi zima taa zote tuachie mtu wetu hapo. Alafu ondoka moja kwa moja. Taa zikazimwa. Nikamwambia jitambulisheni basi. Nyinyi kina nani? Akasema tutajitambulisha tu. Jitambulisha sasa ni nini? Kwani kuna nini? Tulia, kaa hapo. Kaambia take your position. Mmoja akakaa huku, mwingine akakaa kule. Mmoja akakaa hivi na mwingine akakaa hivi. Na wawili wakakaa hapo mbele yangu. Sema wewe si mwenyekiti wa kijiji cha Uraa ndio. Seti Mariko Munisi ndio. Kazi yako moja tu rahisi. Kujiuzulu au sijui nitafanyaje. Kujiuzulu, kuandika barua kujiuzulu sasa hivi. Kama niandika barua mnichagua nyie. Sema utajiuzulu. Na basi sitajiuzulu. Kaambia nyie hamjanichagua. Watakao niambia nijiuzulu ni wale walionichagua mimi. Nimechaguliwa na wananchi wa Chadema, wa CCM na wasiokuwa na chama. Wote wamenichagua mimi. Kwa hiyo utakaponiambia watu watatu nijiuzulu, mimi hilo jambo haliingii kichwani kwangu. Sema ni lazima ujiuzulu. Kwani huoni kazi anazofanya Mheshimiwa Magufuli? Kama Mheshimiwa Magufuli tutamuunga mkono kwa kazi anayofanya, kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi na maarifa zaidi, sio kwa kujiuzulu. Tukijiuzulu tutamsaidia nini Magufuli sasa? Sasa utajiuzulu uingie CCM. Nikamwambia CCM sitaka niingie kwa maisha yangu na siipendi CCM kabisa. Sema lazima utajiuzulu na uingie CCM. Nikamwambia basi CCM siipendi mimi. Basi andika barua kwamba umejiuzulu. Kaambia barua niandike ya nini? Sema mzee unatuchelewesha hapa, andika barua. Kabla sijui kuandika. Kaandika barua yake kidogo hapo, asema copy hii barua hapo. Kaona sasa imeshafika saa 6. Ni kazi ngumu hii. Anyway, niwacha niandike, lakini najua kijeshi tulivyofundishwa sisi. Unamtii, alafu baadaye unafanyaje? Unakataa. Natii kuandika, lakini kesho asubuhi au sasa hivi niende polisi. Nikatii, nikaandika papa papa. Nikamaliza kuandika, akaambia weka saini. Kaweka saini yangu pale. Andika saini zako zote, nikaandika. Yaani nimeandika kwa hasira sana. Sikuandika kwamba naingia CCM, nimeandika nimejiuzulu uongozi. Kwa ajili gani? Andika kwa ajili ya maendeleo. Nikaandika kwa ajili ya maendeleo, kaweka saini yangu, kaondoka. Kuandika saini wakaondoka zao hivi na mimi nikapanda hivi. Sasa wakati naendesha pikipiki sasa hivi nina hasira na nini? Nikaona hapana, hii swala hata kama ni usiku lazima nifike Boma nikatoe taarifa.
Kufika hapo Boma sikumkuta OCS wala OCD, nikaona kwa nini jambo silifuatie asubuhi. Asubuhi saa 12 nishafika kituo cha polisi. Kasubiri OCS mpaka akaja. Kwa OCD kulikuwa na watu wengi. Kaingia kwa OCS, nikaingia pale nikamueleza kwamba nilipigiwa simu na Robi ambaye ni diwani mstaafu. Nikaenda nikafanya 1 2 3 4. Yeye mwenyewe akaambia zima taa, akazima taa, akaniacha pale na wale watu. Wale watu utambulisho wao ni kwamba walijimulika na simu usoni, lakini wewe mmoja anamfahamu, wengine siwafahamu. Kila mmoja anasema ni mimi ni usalama wa taifa. Usalama wa taifa ni kukamata watu na kufanyia vitu vya namna hiyo. Mimi najua usalama wa taifa ni kulinda haki za binadamu. Usalama wa taifa sio kupigana na watu, sio kupigania chama kimoja. Usalama wa taifa ni wa vyama vyote. Inakuwaje usalama wa taifa unakuja kufanya vitu vya ajabu? Nikasema hii jambo sio la kufumbia macho. Hili jambo ndio la kuongea, sisi ni wazee. Hao vijana tutakaowaacha nyuma watapata shida sana kwa hali hii. Serikali kama inataka kukataa wakatae, kwamba hakuna vyama vya upinzani, ila wengi wataingia kwenye moto kwa njia hii. Wataumiza vijana wetu, watakufa wengi kwa sababu ya mitindo hii. Kwa hiyo nasema mkuu wa wilaya amewekwa hapa kwa nia mbaya. Mimi nasema hivyo. Hata kama lolote takalonitokea linitokee, lakini ana nia mbaya. Angeniita kwenye ofisi yake nisingeweza kufika. Aniambie sasa ufika hapa iko 1 2 3. Kwa nini aje kuniita usiku? Na kama niliuawa usiku ningesema nini? Angeniita kwenye ofisi yake aniambie 1 2 3, nikubali au nikatai. Lakini mambo kuniteka usiku kuliniumiza sana. Ndio sababu naongea kwa hasira kwa sasa hivi nikijua kana kwamba serikali ya Tanzania hatuna amani. Hatuna amani kabisa. Amani yetu imetoweshwa na hawa viongozi wanaowekwa huku ambao sijui hata rais anawachagua kwa vitengo gani. Kwa ajili hiyo nasema nimeandika barua kwamba mimi sitaweza kujiuzulu. Walionifukuza, watakaonifukuza uongozi wangu ni vijana ni wale walionichagua wakiwa ni wa Chadema, wa CCM na wasiokuwa na chama. Uitishwe mkutano wa jumla wa watu wote, waseme nina kosa gani nililowafanyia. Wakishasema nina kosa gani, nakubali kujiuzulu. Na kama sina kosa, siwezi kujiuzulu. Pale kwenye kijiji changu kulikuwa kunatokea matatizo sana. Watu walikuwa wanauliwa kila siku, wanachoma moto mpaka sehemu moja inaitwa Goligota. Watu wanapelekwa pale wanachomwa. Baada ya kushika uongozi hakuna mtu aliwahi kuchomwa pale. Watu walikuwa wanakamatwa barabarani, wanatandikwa fimbo. Wazee wanaambiwa wakamate jiwe la Mkapa. Wazee na mvi zao wanatandikwa fimbo. Hilo jambo alitokea pale kwangu mpaka sasa hivi. Sasa hivi nasema nimjiuzulu, ile kijiji kiwe hakina uongozi. Mambo atakayotokea huku nyuma nani atawajibishwa kwa ajili hiyo? Huyu mkuu wa wilaya atakwenda kuwa mwenyekiti wa kijiji kule akasimamia mambo. Kujiuzulu kwa watu akusababishi, sio kwa sababu ya Magufuli. Kwa sera nyingine inayokuja huko mbele ambao wanafanyia zoezi. Aidha wanataka kupindua nchi kwa njia nyingine. Kwa hiyo kujiuzulu kwa wananchi sio kwa sababu ya Magufuli. Magufuli hajaagiza hivi. Ni kwa watu wanaotafuta uongozi au cheo zaidi ya hapo.